Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kafadhilisha miezi katika miezi mingine na kaitaja ndani ya Qur'an. Na jambo lolote ambalo Mwenyezi Mungu analifadhilisha lazima tupate uthibitisho na ushahidi kutoka katika Qur'an au sunna za Bwana Mtume au kauli za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura At-Tauba aya nambari 36. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran yawma khalaqa as-samawati wal ard, hakika miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka siku alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, ndani ya miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitakatifu. Dhalika dinul qayyim, huo ndio msimamo wa dini iliyonyoka, au huo msimamo wa sheria Mwenyezi Mungu ulionyoka. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo minne. Na Bwana Mtume akaja kutubainishia katika hadithi ambayo imepokea Abu Bakar kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna zaman, yani kwamba anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba miezi hiyo minne ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja, miezi mitatu inafuatana, yani Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, ni miezi ambayo inafuatana katika miezi mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja ndani ya Qur'an. Bwana Mtume akatubainishia kwamba miezi mitatu inafuatana, yani mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram, katika hii miezi minne mitukufu ambayo tunasema ni miezi ya hija, ambayo watu wanatiania kwenda kufanya ibada ya hija. Katika hii miezi mitatu ndio miezi ile ya hija ambayo mtu anakwenda kufanya ibada ya hija. Lakini Muharram ni mwezi mtukufu kwa sababu ndani yake kuna yale masiku 10 ambayo Mwenyezi Mungu amesema kwamba anawalipa mtu atakayefunga siku ile ya Muharram mwezi 10, basi anasamehewa madhambi yake yaliyopita na yajayo. Lakini Bwana Mtume akasema na mwezi mmoja ambao uko peke yake ni mwezi wa Rajab ambao sisi Waislamu tumo ndani yake, ni mwezi wa Rajab. Bwana Mtume akasema baina Jumada wa Shaaban, mwezi ambao unapatikana kati ya mwezi Jumada na Shaaban, katikati yake kuna Rajab, au Jumada al-Akhir katikati yake inakuja Rajab, alafu inakuja Shaaban. Sasa sisi ndugu zangu Waislamu tumebahatika, Mwenyezi Mungu ametupa uhai na uzima, tumeukuta au mwezi huu wa Rajab, mwezi mtukufu umetukuta. Mwenyezi Mungu akatuamrisha akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi minne, ukiwemo mwezi ambao tumo sisi, mwezi wa Rajab. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha sisi. Wanachuoni wamefasiri fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo kwa kufanya maasi, kwa kwenda kinyume na maamrisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi msidhulumu nafsi zenu. Muislamu katika mwezi wa Rajab na miezi mingine mitukufu kama mwezi wa Rajab, unatakiwa Muislamu uzidisha ibada. Mwezi wa Rajab sio mwezi wa Isra na Mi'raj, ni mwezi ambao Muislamu mwezi wote ndani yake unatakiwa usidhulumu nafsi yako, usifanye maasi, usiende kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada mbalimbali, jisogeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada mbalimbali, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu kwa ibada mbalimbali, ibada za funga, ibada za sala za sunna kama ambavyo tumesema, kusoma Qur'an. Sasa hivi ndivyo ambavyo Uislamu unatuambia na ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anatuhusia katika hii miezi minne mitukufu, ukiwemo mwezi huu wa Rajab. Kwa Muislamu inatakiwa katika kila jambo lako umweke Mwenyezi Mungu mbele na umuogope Mwenyezi Mungu kwa kila jambo unalolifanya. Kwa hiyo tumche Mwenyezi Mungu katika ndoa zetu, tunapofanya ndoa zetu tumuogope Allah, tumche Mwenyezi Mungu, twende na misingi anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili ndoa zetu ziweze kupata baraka na ziweze kupata ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapokwenda kwenye mazishi, mtu anapokufa, tumuogope Mwenyezi Mungu, tumche Allah, twende kwa taratibu ambazo Mwenyezi Mungu anazitaka katika mazishi, ili hata yule mtu ambaye ametangulia mbele ya haki tunamweka pale, naye aweze kupata ridha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tuweze kufanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu analidhia. Hata tunapotembea Muislamu, unapofanya shughuli zako, basi mweke Mwenyezi Mungu mbele, weka hofu ya Allah mbele, ili jambo lako liweze kupata baraka Mwenyezi Mungu, liweze kupata neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haitakiwi Muislamu kufanya jambo nusu unafanya la Mwenyezi Mungu, halafu nusu unafanya la Ibilisi. Kwa sababu Bwana Mtume akasema katika hadithi nyingine, la tattabi'anna sunana man kana qablakum hadwa al-qudha bil-qudha hatta law dakhalu juhra dhabbin la dakhaltumuh. Bwana Mtume anasema, alituhusia kwamba itafika zama mtafata nyendo za waliokuwa kabla yenu, yaani Mayahudi na Manaswara, hatua kwa hatua mpaka wakiingia katika shimo la mburukenge, na nyinyi mtaingia katika shimo la mburukenge. Mfano, leo tunafanya harusi msikitini, tunafunga kwa dua, tunawaombea maharusi hapa, lakini tukitoka hapa yatakwenda kufanyika mambo ambayo yanafanywa na Mayahudi na Manaswara, mambo ya reception, mambo ya huru wa mama anakwenda kule, vurugu mengi inakuwa, miziki inapigwa ajabu ajabu. Ukiuliza wanasema wanakwenda kina mama peke yao. Siku ya pili utakuta simu zimejaa status zimerushwa, wake za watu wanaonekana. Hiyo ni haramu ndugu zangu. Tujaribu kufuata misingi ya dini ya Kiislamu. Leo tunakwenda kwenye mazishi, mtu amekufa Muislamu. Sisi Waislamu hakuna mila ya kuaga maiti, lakini leo utakuta mtu amefariki, unaambiwa hao ndugu zake tu wamuaga. Hakuna sheria, maiti inatakiwa istiriwe. Maiti pale ilipokuwa mwili umekuwa haufanyi kazi, una aibu nyingi. Ndio maana Bwana Mtume akasema maiti zistiriwe na mtu aoshwe na ndugu zake wa karibu, kwa sababu ya kumstiri yule marehemu. Lakini leo Waislamu tunakwenda kinyume na maamrisho Mwenyezi Mungu, tunaingia katika nyendo za manaswara hatua kwa hatua, kila wanachokifanya na sisi tunataka tukifanye. Leo mtu akifa unasema ngoja ngoja ndugu zake wako mbali, tuweke maiti siku mbili siku tatu. Katika Uislamu jambo hilo hakuna. Bwana Mtume katuhusia mtu anapokufa hawahi kuzikwa, makazi yake duniani yameisha, anataka kwenda kwenye makazi yake ya pili ya barzakh, aende kule akakae kwenye makazi yake ya pili, naye anakuwa na hamu ya kwenda kuona kule Mungu amemwandalia nini. Sasa tunapomchelewesha tunamkirahisha, kwa sababu hamumpeleki kule anapotakiwa kwenda. Kwa ndugu zangu, tumche Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha, tuweke hofu ya Allah katika nyoyo zetu, tujue kwa kila tunachokifanya Mwenyezi Mungu analiona na anatujua. Hakuna jambo ambalo wote alifanya Mwenyezi Mungu alione wala hajui. Kila unachokifanya Mwenyezi Mungu anakiona na anajua na atakuandalia malipo. Lazima siku ya Kiyama utakuja kulipa kwa kile ulichokifanya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumuogope sana Mwenyezi Mungu, tuweke hofu ya Allah katika nyoyo zetu, kwa sababu kuweka hofu ya Allah na kujikumbusha sana mauti kunatufanya sisi tumkumbuke Mwenyezi Mungu na tuwe na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume akatufundisha, anasema akthiru min dhikri hadimi ladhat, fanyeni sana kumkumbuka mvunjaji wa matamanio. Leo unapanga mwaka huu, mwaka 2025, mimi tayari nitajenga nyumba, nitaoa mke, nitafanya hivyo. Unajiwekea matarajio mengi Muislamu, lakini Bwana Mtume anasema mkumbuke mvunjaji wa matamanio. Yale matarajio yako, matamanio yako huyafikii, anakuja na kuchukua ajali inakuja kukuta ya umauti, haina taarifa, haina kuambiwa, ni ghafla unakuja unaondoka. Kwa hiyo Muislamu unatembea na mauti, na mauti ipo karibu na mimi na wewe kuliko mshipa wa shingo. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, na sisi tupo karibu na wewe, Mwenyezi Mungu anasema kuliko mshipa wako wa shingo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuweke hofu ya Allah, tukumbuke kwamba kuna siku utaondoka katika dunia hii, utaacha kile ulichokuwa nacho. Tuzidishe kutoa sadaka katika miezi mitukufu, tufanye mambo ya khairati mengi katika mwezi wa Rajab ambao tuko, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuturidhia na aweze kutujalia maisha ya kheri huko tunakoenda, kwa sababu kule tunakoenda hakuna unachokwenda nacho zaidi ya amali njema, hakuna unachokwenda nacho zaidi ya matendo mema, hakuna unachobeba mfuko ambao unakwenda nao unasema mimi nakwenda, nimejiandaa safari ya kwenda kaburini. Kila mmoja anazikwa na sanda. Sisi Waislamu tunazika na sanda.
Na bahati mbaya sana zile sanda huwa tunazichana mwanzo na mwisho. Bwana Mtume katuhusia sunna ili mwili wako uweze kuoza haraka. Kwa hiyo unaondoka na sanda, kinachokusaidia pale kaburini ni amali njema. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, wale ambao wanaamini kisha wakatenda mema, hakuna kingine zaidi ya hicho. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kwa ndugu zangu, matendo mema ndicho ambacho tunatakiwa Muislamu kitengeneze katika hii dunia. Waislamu, makaburi yetu hatuweki marumaru, hatujengi kwa zege, tunakufia katika udongo. Sasa kaburi hili inataka maandalizi, maandalizi yake ni matendo mema. Kaburi halina maandalizi mengine yoyote, halina maandalizi ya hela, halina maandalizi ya gari, halina maandalizi ya suti. Maandalizi yako wewe ni matendo mema. Kwa ndugu zangu, tujitahidi kuwa watenda wema, tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo, ili tuweze kupata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu.
Nasaha 24 TV.
على القرآن.